Bana, tuko mwezi wa wanawake, eh?
Sana.
How do you feel?
March. Ah, I feel blessed to be a woman.
Ah.
I feel blessed to be a woman ambaye na uwezo wa kuonyesha talanta zangu, kufanya kazi kwa bidii, kujituma. Yeah, na I'm proud to be a woman.
Okay. Kitu gani ambacho ungependa kukifanya hususan kwa mwezi huu wa wanawake?
Vitu viko vingi, lakini kikubwa tu ni kufanya kazi kwa bidii na vile vile kushirikiana na wanawake wenzangu katika kukua. Kutoa fursa kwa wanawake wenzangu, especially kama mimi kwenye fani ambayo nipo. Uwezo wa kumshika mwanamke mwenzangu mkono ili na tuweze kusonga mbele pamoja.
Okay.
Yes.
Muziki huo.
Yeah, kwenye mziki, kwenye mimi niko kwenye nyanja tofauti, kwa hiyo kwenye masuala ya mziki, nikihusiana na madancers, wapiga vyombo wa kike, alafu kwenye upande wa sanaa ya tamthilia, kuwa bring up upcoming artists.
Oh yeah.
Yeah, kwenye masuala ya ulimbwende, wapo wasichana wengi ambao ninawa mentor, wasichana wengi ambao nawapeleka kwenye haya mashindano, so hivyo.
Okay. Hujaja leo na chawa. Genevieve hana chawa, eh?
Excuse me.
Hujaja na mpambe wako wa pembeni. Wasanii sasa hivi kila ukienda sehemu interview watu wamejaa huko. Genevieve kaja peke yake.
Yeah.
Why?
Why not?
Hauamini katika marafiki?
Naamini katika marafiki. Lakini labda tu leo sijaja na mtu. Halafu nilisikia a wise man mmoja alisema kwamba chawa wanakaa sehemu yenye uchafu, yaani chawa wanafuata uchafu.
Oho.
Kwa hiyo kama ukiwa na chawa maana yake una mauchafu.
Aha. Sasa
Kuna mtu mmoja nilimsikia, which I think it makes sense.
nani huyo? Baba Levo ni chawa wa mtu, lakini pia nani siyo naye ni chawa wa mtu. It means sehemu ambapo wapo ni pachafu pale.
Kwani maana ya chawa ni nini? Yaani chawa yule mdudu anakaaga sehemu safi.
Ah, sehemu chafu. Ah, kwa Baba Levo pale ni pachafu.
Wewe mbona una mention majina? Mimi sijasema jina la mtu yeyote.
Make ndo yeye ndo kajitangaza kabisa kwamba of course it's Chawa Pro Max.
Chawa Pro Max.
Yeah.
Ah, ni shida hiyo.
Okay. Mipango ni ipi, Genevieve?
Mipango ni kuendelea kufanya mziki of course. Saizi na hii EP yangu ambayo nawashukuru wa Tanzania wanaisupport na inaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo yeah, kikubwa tu naendelea kuomba support ya Watanzania waendelee ku download, ku stream, ku like, comment, ku subscribe kwenye account zangu za kijamii. Kuna Instagram ambayo inapatikana kama @genevieve.tz, kuna YouTube napatikana pia genevieve.tz.
Yeah.
Na vile vile nyimbo zangu zote za kwenye EP zinapatikana kwenye digital platforms zote.
Okay.
Yeah, so people should support. I appreciate it.
Hizi tunafunga nazo hizi mwaka au tunaendelea na project zingine?
Hapana. Hizi zitaenda mpaka katikati ya mwaka.
Okay.
Kwa sababu the plan is mwishoni mwa mwaka nataka niachie album.
Oh.
Yes.
Okay.
Yeah.
Bwana, kubwa sana hiyo.
Yep.
Album kwa mtoto wa kike, nzuri sana hiyo. Kuna watoto wa kike ambao ulipenda wawemo kwenye album yako?
Yeah, wapo.
Okay. Tushapata majina au bado tuweke pending?
Yeah, tuwaweke pending kwanza.
Okay.
Yeah.
Uko peke yako, uko na watu ambao wanakusimamia?
Niko na management. Yeah, inaitwa Hexagon Entertainment, wao ndo wanasimamia kazi zangu.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana blessed sana.
Yep.
Wote wanalalamika kila siku tunakosa management. Wewe umeipataje?
Ilikuwa kama ni bahati na ni watu ambao nilikuwa nikifahamiana nao muda mrefu, kwa hiyo waliona the potential na walitaka kuweka investment in me. Yeah.
Bana, noma sana bahati hiyo jameni. So kama kubahatika basi Genevieve alibahatika.
Yeah.
Mimi nataka nikupe nafasi uambie mashabiki kitu chako cha mwisho ambacho unacho kutokea Uganda, Kenya, of course Rwanda, Burundi, lakini pia na South Sudan huko.
Kikubwa mimi kwanza nimefurahi sana kuwepo ndani ya Midundo Radio.
Yeah.
Kikubwa pia nataka tu watu waendelee kunifuatilia. Instagram napatikana @genevieve.tz. Kuna YouTube channel yangu @GenevieveTZ ambapo watu watapata kuona video yangu ya Moto.
Oh yeah.
Moto ndo wimbo ambao unatambulisha EP yangu ya This is Genevieve.
Okay.
Wimbo wa Moto na video inapatikana kwenye YouTube channel yangu, na vile vile unaweza mkaona video zangu na kazi zangu nyingine za zamani.
Okay.
Kwa hiyo don't forget to comment, ku like, ku subscribe. Yeah, nawapenda sana mashabiki zangu na I hope nimepata mashabiki wapya huko South Sudan and Burundi.
Yeah.
Yeah.
Wengi sana. Kwa sema hivi tamthilia kwa tamthilia gani sasa hivi?
Kwa sasa hivi niko kwenye tamthilia mbili tofauti.
Oh yeah.
Yeah, kuna tamthilia moja ambayo iko Azam TV kwenye sinema zetu inaitwa Kitasa.
Okay. Yeah.
And then na tamthilia nyingine ambayo iko Maisha Magic Bongo DSTV, yenyewe inaitwa Sinia.
Okay. Oh yeah.
Yeah, kwa hizo zote mbili zinaruka. Sinia inaruka on Saturday na Sunday, alafu Kitasa ni Friday, Saturday na Sunday.
Oh yeah.
Yep.